Mimi nimekuja kuzikabidhi. Kwa hiyo ndo maana ya ukuaji, lakini maana ya watu wanapokusupport, wanapokuunga mkono, manake ndio hii. Kwa hiyo waendelee kutuunga mkono kama leo tulifanya hapa, mwakani tufanye makubwa zaidi, kwa sababu sio kwa sababu yetu sisi, ni kwa sababu ya ushirikiano wa watu tofauti tofauti ambao unatokana na ukubwa wetu unavyozidi kukua.
Kwa takwimu pengine ambazo tumezipata kutokea kwenye kamati, ni watu wangapi ambao tumeweza kuwafikia leo na kuwagusa?
Nitatoa takwimu rasmi, lakini wengi sana, wengi sana, maelfu, kusema kweli ni maelfu. Na siwezi kusema tu namba ambazo sina uhakika nazo, tutatoa takwimu sahihi, lakini ninavyojua ni maelfu ya watu, na niwashukuru wote ambao wametoa. Kama nilivyowaambia mwanzo, mimi nilikuwa na vision tu ya kusema kama mwaka huu tutoe mkono wa Idi, kaelekeza vyombo vifanye shughuli ya kuhamasisha, tukianzia sisi wenyewe, ndugu, familia, kutoa tulivyokuwa navyo, ama baada ya hapo tukawahamasisha na watu wengine nao wameunga mkono kampeni kwa ukubwa, ambayo inaonyesha ni namna gani nchi watu tunapendana, tunathaminiana, haijalishi makabila yetu, bila kujali dini zetu, bila kujali itikadi zetu. Lakini kingine lazima tuipongeze na kuishukuru serikali ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu imeweka miundombinu ambayo imekaa rafiki, na ndio maana tunaweza kufanya vitu kwa amani. Nchi yetu ina amani, sikukuu hii tunafurahi tukiwa tuna amani. Angalia tumekaa hapa, unajua ukitoa sadaka kulikuwa kuna vurugu, lakini vurugu hamna, watu wanapokea vizuri. Kidogo tu mtu anaweza kawa na haraka akamwambia usiwe na haraka, ngoja zamu yako itafika. Sasa hii vitu vinatokana na serikali kuweka mazingira hayo, kama yeye kiongozi, yani kiongozi kutengeneza mazingira hayo. Kwa hiyo tunampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, na sisi kama wananchi anaotuongoza anatuwekea mazingira hayo, tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunamwakilisha vyema. Na hata sadaka hizi pia niseme ni moja ya neema zake, namna uongozaji wake imefaa, tumemobilize vitu vizuri, lazima wafikie tofauti tofauti vizuri.
Okay, Bwana Diamond, mimi ningekupongeza sana the way ambavyo una participate kwenye jamii, lakini pia tulishuhudia tukio la iftari ambao ulifanya pale Superdome. Watu waliweza kushiriki na tuliona viongozi wengi wakubwa, ilikuwa ni heshima sana kwako.
Kweli.
Lakini baada ya pale paliibuka baadhi ya viongozi wa dini wakiwa wanakashfu na kueleza negative juu ya jambo ulilolifanya. Labda hili ulilipokea vipi? Lakini pia una rai gani katika hili?
Unajua unatakiwa wewe ufanye kadri Mwenyezi Mungu alichokujalia. Alafu anayejaji ni Mwenyezi Mungu. Ukisikiza maneno ya watu utashindwa kufanya mambo mazuri kwa kuona utaonekanaje. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu no matter what nihakikishe kuwa nafanya mambo mazuri. Na sishtuki, sijali wala siogopi comment ya mtu ambayo negative. Mimi jukumu langu ni kuhakikisha kwamba nimepata nafasi na mimi nafasi hii nahakikisha nafaidisha watu. Mwenyezi Mungu kanibariki na mimi kuhakikisha nawabariki watu. Napoweza kufuturisha nafuturisha, napoweza kutoa sadaka kama hivi natoa sadaka. Sasa comment za watu hawezi kuziepuka, kila mtu ata comment anavyoona yeye. Sasa kama unafanya kwa sababu ya watu utaogopa comment, lakini mimi nafanya kwa sababu ya Allah. Kwa comment yangu nitaikuta kwa Allah kesho na kesho kutwa nikifa. Ndio mimi nachokiangalia hicho. Lakini comment na uzuri pia hata shehe wa mkoa alilielezea vizuri. Kwa ni vitu vya kawaida, na hata kwa watu wengine wanaofanya mambo msikatishwe tamaa. Mwenyezi Mungu anasema msikate tamaa na neema zangu. Mwenyezi Mungu anaelekeza hivyo, kwa sitokee kiumbe kukatisha tamaa. Fanya mambo mazuri, haijalishi unafanya kazi gani, unafanya kitu gani, hakikisha unaswali. Shehe, mimi naswali swala tano shehe. Watu wengine sidhani kama watu wanafahamu. Lakini mimi maisha yangu sasa hivi na miaka mitatu na swali swala tano. Miaka mitatu mfululizo na sikosi yani. Kwa hiyo nikitaka kumsikiza mtu wa mtu, unaimba afu na swali mnafiki. Okay, mnafiki yangu atajua Mwenyezi Mungu. Kama Mwenyezi Mungu anavyosema funga, nakwambia saumu li, yani funga ni yangu mimi, saumu ni yangu mimi. Basi na hizi neema za kwake. Asanteni na wao inaenda kwa Manara. Ana hafla yake lazima nikamuunge mkono. Nashukuru.
Okay, shukrani. Taga funga.
Au upo eh? Pana kutosha kwema. Sawa. Tusimame sawa sasa. Officer, tusimame sawa na mkurugenzi pale. Umekaa vizuri? Naam, namna hiyo. Haya, watu wa still picture, moving camera, mkimaliza zoezi lenu naomba mninyoshe mkono hivi wenzangu. Sije ukapata picha autofocus wakasema oh, MC alikuwa na haraka. Hapana. Tayari eh? Shiva Mafoto. Asante sana. Sasa mkurugenzi, ukiongoza timu yako na mwakilishi wa Magomeni, tafadhali naomba tusogee hapa. Na viroba hivi viwili vikubwa niwajulishe tu ni mchele peke yake kilo 300, no 400. Alafu mna sukari kilo 200, kuna unga pia hapa.
Na kuna mavazi hapa. Sasa unajua zawadi hizi zimekuwa nyingi, zingine sijui hii hata nini. Mtajua huko kwa ila nzuri. Taulo eh? Taulo hizi, asante sana CB. Kuna juice hapa, kuna maji na vitu vinginevyo vingi tu ambavyo vinatolewa hapa. Sasa kwa niaba ya namna ya kukabidhi hapa, viongozi naomba mje. Naomba mje. Mje hapa. Sasa ili namna ya kukabidhi, mimi ningeshauri mpate kibaba kidogo vya kunyanyua hapa. Au mchukue box tu kwa niaba ya. Utaweza kunyanyua kiroba hicho? Unafanya mazoezi. Mkurugenzi, unafanya mazoezi bwana. Naam. Namna hiyo. Kwa ufupi tu tupate picha nzuri za kumbukumbu. Asante sana watu wa Still Picture. Vizuri sana. Sasa nimepata msaada. Subirini hapo hapo. Njoo, pita kwa kibaba. Toa ile, simamisha gunia ile lenye afya. Sije kuonekana tumewapa vikilo viwili. Nimekwambia hiyo 200 hiyo. Hiyo, sogeze pale. Sogeze mbele yao. Wakati huo kituo cha Mbezi pia mnajiandaa, nitawaambia muinuke. Asante sana. Sasa kibaba hapo tupishe, uache viongozi waweze kulishikilia hapo juu juu. Asante sana. Lakini kuna nguo ziko hapa za kutosha, kuna t-shirts zipo hapa pia. Sasa mkurugenzi anauliza idadi ya nguo hizi ziko sawa na kituo? Ziko sawa eh? Asante, naambiwa ziko sawa. Asante sana. Sasa wale walioandaliwa kwa ajili ya kuwapelekea kwenye gari lao, naomba tafadhali CB waweze kuvichukua na niletewe vifaa sasa vya watu wa Mbezi. Tafadhali kwa sasa, naam, karibu. Aha, asante sana. Njoo. Kila mmoja anaenda kwenye gari yao mkurugenzi. Mkuu wa kituo tafadhali, mkurugenzi na meza kuu wote. Mkuu wa kituo alikuwa anaomba kutoa shukrani hapa kwa haya ambayo yametokea. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Faraji Maulidi Mbonde, nasoma shule ya sekondari Mandege. Nimesimama hapa kwa niaba ya watoto wenzangu kwa ajili ya kutoa neno la shukrani. Tunashukuru sana kwa kutugea mkono wa Idi, tumefurahi na hatuna cha kuahidi zaidi ya kuombea dua. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu afungulie milango ya riziki, Mwenyezi Mungu ajalie kila lilokuwa la heri, Mwenyezi Mungu aepushe kila lilokuwa la shari. Mwenyezi Mungu nakuomba muondoshee adhabu za kabri, umuondoshee adhabu za dunia, umuondoshee vijicho vya husda, umpe mwisho uliokuwa mwema, umpe mwisho uliokuwa mwema, umjalie pepo ya Firdausi, umjalie kila lilokuwa la heri, umepushe kila lilokuwa la shari. Nashukuru sana kaka yetu Diamond, tunashukuru sana. Sijawahi kukuona, leo ndo nimekuona live leo. Natamani hata nikushika na mkono. Inshallah. Tuyata.